Januari 31 katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoa wa Simiyu, kutoka katika mtaa wa Bunamara ulioko kwenye halmashauri ya mji wa Bariadi. Ni tukio la mtu anayedhaniwa kuwa na miaka 92, bibi ambaye alikuwa anaishi katika kijiji hiki, ambaye anadaiwa kukatwa kwa mapanga na kusababishwa kifo. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa bibi huyo ameweza kunyofolewa macho yake yote mawili.
Huyu bibi anaitwa Minza Madaha. Umri wake huyu bibi anasikia ni miaka 92, 92. Leo majira ya saa 3 asubuhi ameonekana kufanyiwa kitendo cha uhalifu na watu wasiojulikana, amechinjwa. Tumefika pale kwenye nyumba yake, tukapita hadi chumbani kwake kwenye kitanda chake, tukakuta hatukupata nguvu za kumgeuza moja kwa moja. Tulimwona tu jicho la kulia limenyofolewa. Muda huo sasa, kama nilivyosema, tukatoa taarifa ngazi ya kata, tukatoa taarifa kwa jeshi la polisi Bariadi, ndio wakafika pale, ndio wakapata nafasi ya kumgeuza, na dokta wa kata alifika wakamgeuza, kumbe tukagundua macho yote mawili yameng'olewa, na imeonekana upande kutoka kwenye shavu hapa amepigwa panga kuelekea kwenye jicho na mwishowe na kung'olewa kabisa, yani umbile lote la macho, yani macho yote mawili yameng'olewa na hayaonekani yaliko.
Jeraha nililoshuhudia kwanza, nilivyoiona damu, nikaona damu kichwani, hii kwenye shingo hivi. Kwa kuwa alikuwa ameinama, ikabidi nichungulie sasa kule usoni, yaani nikakuta tundu tu, jicho halipo. Nikastuka sasa, nikaona kwamba kuendelea kumgeuza kwanza, labda naweza nikakosesha namna ya kufanya utaratibu wale wanani wanaokuja wale viongozi polisi, namna ya kubaini nani amefanya. Sikumgusa. Nikatoka nje, nikapiga simu kwa mwenyekiti wa kitongoji wa nani wa mtaa.
Na mimi nimeamka asubuhi mida ya saa 1 nikawa nimefika hapa. Nikafika nikasimama pale dirishani, nikaanza kubisha hodi, bibi haitiki. Mara nikaangalia pale mlangoni wamefunga kwa nje, nikafungua, nikapita mle ndani. Nikafungua mle ndani, nikapita chumbani, nikakuta, nikaona tu mguu wa bibi umening'inia kitandani. Baada ya hapo mimi sikujua kinachoendelea, nikaendelea kuita bibi, bado tumelala mpaka muda huu. Asa nikawa nilikuwa na simu yangu, ikabidi niwashe tochi nimulike nijue nini kinaendelea. Nikawasha tochi, nikakuja kumulika kitandani, nikakutana na damu na mwili ukaishiwa nguvu, nikaanza kutetemeka.
Mganga mfawizi wa zahanati ya Bunamara ambaye amehusika katika kuchunguza mwili wa marehemu akaeleza hali ilivyokuwa.
Baada ya kuchunguza mwili kitaalamu, tuligundua kwamba mwili wa marehemu Bi Minza ulikuwa na majeraha sehemu ya karibu na sikio, lakini pia na kwenye upande wa sura. Majeraha aliyokuwa nayo yanaonyesha kusababishwa na kitu chenye ncha kali. Baada ya kumchunguza pia tukakuta macho yametolewa.
Mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wa kata wanathibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akieleza kuwa jeshi la polisi limeweza kufika kwenye eneo hili na tayari wameanza uchunguzi wa tukio hili.
Ni kweli tukakuta huyo bibi Minza Maduhu kakatwa panga sehemu za usoni na macho yote mawili yakanyolewa, yakang'olewa. Baada ya kukuta hiyo hali, jeshi la polisi walichukua maelezo kwa wanafamilia na hatua za kiuchunguzi zinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa kata tunasikitika sana na tunalaani kwa kweli tukio. Na niombe tu jamii ya kata ya Bunamara, matukio haya yanapotokea, hebu tujaribu kujipeleleza sisi kama sisi, maana mtu wa mbali hawezi akatoka kwenye mikoa nyingine au wilaya nyingine. Kwa hiyo maana wahalifu ambao wamefanya hapa ni wahalifu ambao wanatokea katika jamii yetu.
Tuko kwenye taratibu za kubaini, wakashauri sana tuweze labda kwa kupiga honi, yani kura za maoni.
Tujue ni namna gani. Sasa wameshauri sana, wameshaongea, kila polisi aliongea, kasi na daktari alisi vile vile, tufanye kura za maoni tuone ni nani amefanya hilo tukio. Kwa kweli mpaka sasa hivi tunapoongea, mimi kama mwenyekiti, tuko kwenye dalili hizo, tunafanya makundi kutafuta kura za maoni.
Wananchi wakaeleza kusikitishwa na tukio hilo.
Tukio ambayo ni matukio ya ajabu sana. Kwa hiyo jambo linalotakiwa tu ni kufanya tu namna tu ya kudhibiti mambo kama haya, maana mambo kama ni matukio mabaya ambayo yanasababisha hata jamii kuwa na hofu kila wakati. Kwa lazima mambo kama haya tuwe tayari tu kushirikiana na ngazi ambazo zinahusiana na mambo ya ulinzi, na sisi wananchi pia tuwe tayari namna ya kushirikiana.
Hili ni jambo la ajabu kuliona kwa wananchi, ambapo watu wanazoea kufanya kitendo kama hiki. Ni kitendo cha ajabu. Ombi ni kwamba ulinzi na usalama tunauomba uongeze makali kwa watu wanaofanya vitu kama hivyo.